Mpenzi mtazamaji, umegonga ndipo tayari kwa taarifa zetu za Mbiu Wikendi Jumamosi ya leo tarehe 20 mwezi Julai mwaka 2024. Popote ulipo, natumai ubuheri wa afya. Karibu tujumuike kwenye taarifa hizi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Naam, baada ya kutaja orodha ya kwanza ya watu 11 walioteuliwa kuhudumu nafasi katika baraza la mawaziri, hatua hiyo imezua hisia mseto haswa kutoka kwa Wakenya tofauti. Baadhi ya walioteuliwa ni watu waliowania nafasi za uongozi awali na kuangushwa, kwa mfano aliyekuwa mgombea mwenza waliyekuwa waziri wa elimu Julius Ogamba. Katika orodha hiyo, waliokuwa mawaziri hapo awali pia waliteuliwa katika nafasi hizo. Hebu tusikilize kauli za Wakenya.
Some of them ni new faces, some of them wamerudishwa. And we are not happy at all because if you knew kuna wenye utawarudisha, what was the meaning ya kudissolve all of it? Unge select hao wenye unataka watoke, watoke, hao wenye wanabaki, wabaki wapige kazi. Another thing, mtu kama Davis Chirchir alikuwa kwa energy na hatukuona kazi mzuri kwa energy. Why is he ameletwa kwa sekta ingine? Kama hakuweza ile ya kwanza, ataweza hii ya pili? So sioni kama imeenda vizuri. So according to me, akiendelea kutafuta hao wengine. Please, Kenya imejaa watu wengi wasomi wenye wanaweza chapa kazi. They might be unknown, like wanaweza kuwa hawajajulikana, hawajakuwa kwa media sana ama, yani they are not famous, but ni watu wanaweza chapa kazi. Afanye kazi polepole, asikuwe na haraka, ndio apate watu wanaweza kuchapa kazi.
How would you on earth remove Kithure Kindiki one day and the other day you are bringing us Kithure Kindiki on the other side on the same mission and on the same docket? Kithure Kindiki, Internal Security Minister, was here when people were being killed in the streets of expressing their own views as Kenyans on their democratic right to demonstrate and say that they must be heard. The power of this country belongs to the sovereign citizen of this country. Kenya is a country like any other country. Under all the rules and conditions, Kenya must also be considered as a country which has a freedom of expression, either through media, even in lighting.
Bado kuna zile kabila yeye ameshikilia. Kuna wale watu hata akitoa mtu huyu anarusha kiti mahali pale pale kiligonga, na Kenya iko na 42 tribes na watu wengi wamesoma na watu wengi wanaweza hold these offices. Kwa hivyo ukiangalia kama health ametoa tu mahali fulani akarudisha papo hapo. Ukiangalia kitu kama education ametoa hapo akarudisha hapo hapo. Ukiangalia kitu kama transport tu ameswap, hata hakuna kitu amebadilisha.
Kama Gen Z tumekataa kabisa, hatutaki wasee kwa cabinet. Au wasee wamewekwa waondolewe na Gen Z iwekwe. Gen Z siku hizi ndio wanaongoza. The government belongs to the Gen Z. Sisi ndio tuko na power, na wasipoondolewa na kuhakikishia kwamba come 2027 tunanyang'anya wazazi wetu vitambulisho wote, hakuna kuvote. Gen Z ndio watachukulia and Gen Z will be the one to vote.
Alikuwa kwenye idara hizo, maana wakati ambapo vijana waliandaa mgomo ilikuwa hawakuwataka wale mawaziri ambao walikuwa kwenye afisi. Kwa hivyo yeye kuamua kuwarejesha watu kama Duale, Wahome, Kindiki na wengineo haikuwa wazo nzuri. Nafikiria kuna Wakenya wengi ambao bado hawana ajira na wana tajriba na wana uwezo wa kushikilia idara hizo.
Mimi kama Mary Otieno sikubali na hiyo kuchagua hiyo cabinet yake. Bado tunatoseka hapa, watoto wanaenda shule. Mimi nimefundisha na watoto lakini siwezi kupata namna ya kufundisha wengine.
Naam, bila shaka.